Ambapo tunasimama kutafakari neema moja ambayo kila mmoja amepewa kwa usawa, awe tajiri awe maskini, mkubwa mdogo, nayo ni neema ya wakati. Dakika zikiondoka hazirudi tena, na kila sekundi inapokatika na tunayoipoteza ni sehemu ya maisha yetu, msikilizaji, ambayo inatoweka milele na milele. Je, tunaitumiaje au tunautumiaje wakati wetu? Je, tunawekeza katika mambo yenye manufaa duniani na akhera, au tunaacha upotee bila faida? Leo tutazungumza kuhusu umuhimu wa kuutunza wakati, msikilizaji, kwa sababu maisha yaliyo bora hujengwa na matumizi bora ya muda. Basi endelea kuwa nasi na karibu sana katika kipindi cha Jamii Yenye Furaha, msikilizaji, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumaa Alhamis saa 5 hadi saa 7, ambapo tunaungana naye Fadilatu Sheikh Mbarak Ahmad Awes ili aweze kutunufaisha katika jamii yetu, msikilizaji, tuweze na sisi kuishi kwenye furaha, kwa sababu wakati ni neema ambayo kama nilivyokudokeza hakuna ambaye hupewa masaa 23 kwa siku au 22, wala hakuna aliye na saa 26 wala 28. Sote wakati ni mmoja, uwe ni tajiri, uwe maskini, uwe mdogo, uwe mkubwa, uwe una cheo bila ya cheo, msikilizaji, wakati ni ule ule ambao tumekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, almuradi tupo uhai. Basi pasina inda wala tadi, mtu mzima Omar Aboud na hakikisha furaha ya jamii imeenda mazima mazima, tukiwa naye Fadilatu Sheikh Mbarak Ahmad Awes. Karibu sana Sheikh katika kipindi cha Alhamisi ya leo, tuangalie umuhimu wa wakati.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamdan shakirina lini'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا Muhammad خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika jamii yenye furaha.
Naam.
Na mada kama ulivyoashiria ni thamani ya wakati, umuhimu wa wakati, yake vile utakavyoiweka, lakini kunazungumziwa swala la wakati kwa ujumla.
Naam.
Mola subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim
Naam.
amekula viapo kadhaa, lakini katika viapo vilioko katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliapa kwa wakati, akaapa kwa mchana wote kwa jumla, na vile vile akaapa kwa usiku wote kwa jumla. Huko akatuambia walaili idha yaghsha, shona kile akatuambia wanahari idha tajalla.
Idha yakhsha. Idha tajalla.
Lakini kama vile alivyoapa kwa mchana wote na usiku wote, akaapa kwa baadhi ya nyakati haswa ndani ya mchana. Akatuambia kwa mfano walfajri, akaapa na wakati wa alfajiri. Vile vile akaapa na wakati wa duha, akatuambia wadduha. Lakini vile vile akaapa na wakati wa alasiri, akatuambia wal asr.
Wal asr.
Wal asr ina tafsiri zaidi ya moja kwa maulama. Wengine wakatuambia Mwenyezi Mungu anaapa na zama ambazo kwamba ameishi ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika waliotaja hilo na al-Imam At-Tahir bin Ashur katika tafsiri yake At-Tahrir wa Tanwir akasema wa asruka ya Muhammad. Lakini vile vile wal asr, maulama wengine wakatuambia anaapa kwa zama zote kwa ujumla. Wengine wakasema wal asr ni ule wakati wa alasiri wenyewe. Alhasil ni kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa na zama tofauti tofauti. Mola ambaye kwamba ni adhimu anapokuja kula kiapo kuonesha lile jambo nalo ni kubwa, ni adhimu, ni muhimu. Na kwa mu'min ambaye kwamba Anajua lengo la kuletwa katika huu ulimwengu, huwa hasubiri afikie kiwango cha kusema ya lait. Katika aya nzito na ile Mola Subhanahu wa Ta'ala akimhadithia yule ambaye kwamba tayari ashamaliza maisha yake ya dunia, anakwenda kusema huko mbele, ya laitani qaddamtu li hayati, ya laiti mimi ningekuwa nimetangulizia maisha yangu.
Ndio.
Tayari maisha yake ashamaliza ya dunia, lakini maulama wanatuambia haya, uhai uliokusudiwa katika hii aya ni uhai wa akhira. Yani ya laiti mimi huku duniani ningetumia wakati wangu katika kuandaa mazingira mazuri ya kuja katika maisha yangu ya kudumu na milele. Ya laitani qaddamtu.
Lihaya.
Lakini anasema haya wakati ambao kwamba ni too late, amechelewa tayari.
Ndio.
Alikuwa nao wakati, hakuupatiliza katika kuutumia kisawasawa, katika kufanya mambo ya kheri, katika kuimarisha ardhi, katika kunufaisha umma. Sasa amebaki kusema ya lait. Katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Najjar anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhsaru nnasi safqatan, mtu ambaye kwamba biashara yake imepata hasara zaidi. Anasema rajulun akhlaqa yadayhi fi amalihi, ni mtu ambaye kwamba amezamisha mikono yake katika matarajio yake, yani amekuwa na aims ama amekuwa na matarajio makubwa katika ulimwengu. Mimi ikifika mwaka fulani basi niwe niko na kiwango fulani katika account, na miliki nyumba kiasi fulani, na mashamba kiasi fulani. Sema walam tusaidhu alayamu ala umniyatihi, la kusikitisha yale masiku ya kumsaidia katika kutimiza yale malengo yake.
Malengo yake.
Sema fakharaja min ad-dunya bighairi zadin wa qabila ala Allahi bighairi tauba, akatoka katika hii dunia hana zadi yoyote kumkabili nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kafika kwa Mwenyezi Mungu hana hoja. Vipi hana hoja? Kwa maana hawezi kusema hakupewa wakati, kama ulivyotangulia kusema. Hakuna mtu amepunjwa katika wakati ama amepewa wakati ambao kwamba umepungua. Kwa maana wengine wana masaa 24 lakini ana masaa 14.
Ndio.
Maana kama vile hakuna waliozidishiwa. Isipokuwa watu wametofautiana katika namna gani tutayatumia yale masaa. Kwa hivyo amekwenda hana hujja. Kwa mfano kusema ya Rabbi, mimi wakati wangu ulionipa ulikuwa ni nusu ya wengine, ulipewa kamili kabisa. Sasa hapa ndipo wanapotofautiana watu katika idaratul waqt. Wakati ni ule ule, lakini kuna fani nzima wanaita fanu idaratul waqt, fani ya kuendesha ule wakati, kupangilia wakati wako.
Sana. Sana.
Na hapo ndipo tunapofeli wengi. Ikiwa tutahesabu kwa vipimo vya sasa vya kiulimwengu, kwa kufaulu pengine ni kwa kuasisi mashirika mbalimbali na kumiliki kiwango kikubwa cha mali, ikiwa tutakwenda na hesabu hiyo ya kidunia, tuseme leo Elon Musk anaongoza ulimwenguni na ndo trilionea wa kwanza katika huu ulimwengu, yote hayo.
Ndio.
Swali linakuja hapa, hivi yule bwana katika siku yake ana masaa 72 ama 24 kama mimi na wewe?
24 vile vile.
Umeona? Leo unapokuja kumzungumzia Al-Imam Ibn Aqil. Al-Imam Ibn Aqil ni katika wanazuoni wakubwa wa umma. Huyu bwana alitunga kitabu chenye mijeledi volumes 800.
Ndio.
Kitabu kimoja Al-Funun kina mijeledi 800. Sasa swali linakuja hapa, huyu bwana alikuwa siku yake ina masaa 100 ama 24 ile ile ambayo kwamba mimi na wewe tunayo ni ile ile, lakini namna gani alikuwa anaupangilia wakati wake, namna gani alikuwa anautumia.
Sana. Ile ile.
Na ndio maana utashangaa ukisikia majibu yake akiulizwa, alikuwa akisema mimi nala keki wala sili mkate.
Ndio.
Kwa wahla ya kwanza, kwa mara ya kwanza mtu akisikia kiharaka upesi ataona jamaa anajipenda huyu. Anataka vyakula vizuri vizuri. Umeona? Lakini sasa ukimsikia sababu yake unashangaa, kwa nini Sheikh wewe huli mkate?
Ndio.
Asema kati ya kutafuna mkate na kumumunya keki kuna kiwango cha kusoma aya 50 hapo.
Subhanallah.
Unaona?
Naam.
Yaani ule mkate una shughuli uanze kuutafuta na nini, utanipotezea muda, mimi sina huo muda. Unaona?
Sana.
Ndio pale sasa mtu akisikia Al-Imamu Nawawi alikuwa akijisahau mpaka kula, dadake akija akimlisha. Watu sasa katika hesabu ya mke hakuoa kamwe, hakuwa na huo muda wa kuoa.
Sana.
Unaona? Yuko kati ya kusomesha, kusoma, kutunga. Sasa mpaka dada akija akimlisha, hana muda hata wa kula. Sisi tujiulize, sisi muda tunaotumia katika chakula, sio katika kula.
Ndio.
Kwa sababu kuna ule muda wa kaa wewe wala, lakini sasa kuna muda wa subiri kile chakula kitengezwe, kuna muda uko njiani kukiendea kile chakula na kurudi.
Ndio.
Umeona? Sasa mtu anaweza kuamua, kwa mfano leo wacha tuende hoteli fulani tukale. Ana muda atautumia kwenda na kurudi njiani.
Ndio.
Atafika pale ataoda, atatengezewa, kuna muda wa kukisubiri, alafu kuna muda wa kukila. Umeona? So sisi tunaweza kupoteza masaa 3 ama zaidi katika meal moja tu.
Kula tu sana.
Umeona? Na huku mtu anachunga, anataka kitu cha hafifu vile ambacho kwamba hakitamchukulia muda. Walifaulu kwa sababu ya idaratul waqt. Moja katika visa vya kimaajabu, moja katika salaf alikuwa akimwambia mtu akikutana njiani, akimwambia kwa mfano nataka kuzungumza na wewe, amwambia auqifi shams, kwanza lizuie jua. Mimi nazuia vipi jua? Yani zuia wakati usisonge. Ukishauzuia yani wakati wangu ukasimama, nizungumzishe utakavyo masaa mawili matatu. Umeona?
Sana.
Lakini mimi wakati wangu ninaupangilia. Wewe umekuja unataka kunisemesha. Na pengine usijikisi katika mazungumzo yako. Uende na mimi robo saa, nusu saa, masaa mawili.
Sana.
Umeona sio? Lizuie jua alafu tutazungumza.
Sana.
Ibn Abi Hatim na babake Abu Hatim, katika maajabu alikuwa nayo, anasema babangu alikuwa hapotezi muda.
Muda.
Asema wakati anakula ananiambia nimsomee. Yaani kama si yeye kusoma angalau asikie, ule wakati usipotee hivi hivi. Asema mpaka akiingia haja, akiingia sebuleni, afu anakiingia sehemu ya kujisaidia, chooni kwa ajili ya kukidhi haja.
Ndio.
Asema ule wakati pia hataki upotee hivi hivi. Ananiambia bana, mimi nisome, inua sauti nipate kusikiliza.
Sana.
Ndio maana watu wakaweza kufanya makubwa. Yahya ibn Ma'in anasema nimeandika alfa alfi hadith, hadithi 1,000,000. Unajiuliza hii hadithi 1,000,000 aliziandika wakati gani? Alijua kuutumia wakati wake na Mwenyezi Mungu akamtilia baraka. Sasa njoo uone sisi, ama njoo tuangalie sisi. Sisi mtu ukizungumza naye anakuambia bana njoo tukill wakati. Tukill time. Njoo tuwe wakati. Sasa swali mtu anajiuliza, hivi huu wakati umefanya jarima gani mpaka ustahiki kuuliwa? Njoo bana tuwe wakati bana, njoo tupitilize wakati, tupitishe masaa. Masaa si ya kupitishwa, masaa si ya kuuliwa. Kila pumzi anayopumua mwanadamu na kila sekunde inayopita katika umri wake ni sehemu katika maisha yake imepungua.
Sana.
Na ataijutia kwa sababu hawezi kuirudisha hata kalipa mabilioni ya dunia. Ikipita ndio imepita kabisa. Unaona? Hawezi kuirudisha kwa gharama yoyote ile. Sasa vipi unaiua? Vipi unaipoteza? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akatuambia, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili katika neema za Mola, wengi katika watu wamepunjwa ndani yake, wamenyimwa baraka ndani yake.
Ndio. Ndio.
Akatuambia as-sihhatu wal faragh, afia na faragha. Unaona?
Naam.
Hii neema ya faragha wengi wamenyimwa baraka ndani yake. Kwa hivyo mtu ukiwa na faragha ucheze, ukiwa na faragha pige gumzo, ukiwa na faragha, unaona, unakosa ile baraka, unaitumia vibaya.
Matokeo yake inakuwa leo yetu na kesho yetu sawa,
Sana.
ama pengine mbaya zaidi, kesho yetu iwe mbaya kuliko leo yetu.
Sana.
Ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema man kana yawmuhu ka amsihi fahuwa maghbun, yote yule ambaye kwamba leo yake itakuwa kama jana yake, wewe umenyimwa baraka.
Subhanallah.
Kefi ikiwa leo yako itakuwa mbaya zaidi kuliko jana yako. Muumini kila siku zikienda apatilize zaidi ule wakati katika kuutumia. Al-Imam Al-Ghazali alikuwa akisema anayelala masaa 8 kwa siku, huyo thuluthi ya umri wake umepotea. Kwa sababu masaa 8 ni third katika masaa ya siku ambayo kwamba ni 24. Sasa ukiwa utalala masaa 8 kila siku, ina maana wewe thuluthi ya umri wako umepotea katika nini?
Kulala.
Katika kulala. Mmoja katika mashekhe asema, na katika zama zetu thuluthi ya pili inapotea katika jam mabarabarani. Sasa katika miji yetu hii.
Sana.
Umeona? Sasa ukiangalia subhanallah, miaka inapotea kwa kupotea katika mambo. Sasa wewe toa muda wako wa kulala, toa muda wako wa kula, toa muda wako wa kwenda kazini ama wa kuwa kazini, toa zote, umebaki na kiasi gani? Ulobaki ni mchache sana.
Sana.
Sasa mchache huu na mdogo huu bado uende uue na uharibu, utumie matumizi ambayo kwamba ni mabaya. Kwa hivyo wema waliotangulia walifaulu pakubwa, na kwa wale talabat ilm muhimu sana warudi katika kitabu cha al-Imam Abdul Fattah Abu Ghudda kinachojulikana kama Qimatu Zaman inda al-Ulama.
Sana.
Ametaja mifano ya kimaajabu, mengine hata utasema haingia akilini, ama hawa watu waliokuwa wakithamini wakati kwa namna hii na wakiutumia kwa uzuri kama huu, ni watu mfano wetu, ama ule udongo walioumbwa nao ulikandwa na vitu vingine tofauti. Manake subhanallah, yani visa vya kimaajabu kama baadhi hivyo ambavyo kwamba tumevitaja. Maana sio.
Ndio.
Sasa ametaja kwa wingi pale visa vya salaf, visa vya ulama, namna gani walikuwa wakitumia wakati wao, namna gani walikuwa wakipatiliza katika kutumia wakati wao.
Sana.
Sasa sisi kwanza takatufahamu Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda akitunga kitabu hichi, hatujaingia katika zama za teknolojia ya sasa hii ya AI na social media na nini.
Sana.
Unaona eh? Sijui angeona hii angesemaje. Manake leo wewe mtu ajipime, siku hizi alhamdulillah kuna applications ambazo kwamba zinaweza kufanyia tathmini ya muda uliotumia katika zile apps.
Ulitumia.
Unaona?
Sana.
So itakwambia tu wewe leo Instagram umetumia muda fulani, sawa, WhatsApp muda fulani, TikTok muda fulani, umeona, na kwenda na kwenda. Sasa kila mmoja ajaribu kudownload ajitathmini. Umeona? Maanake mwanadamu ukishakaa kwenye social media ukaanza kuscroll, wewe unajisahau. Inaweza kupita masaa mawili matatu wewe una scroll tu, umeona?
Sana.
Na lilasaf ya rate ingekuwa mtu ana scroll katika vitu natoka na faida navyo. Maana kwanza ukiingia kwenye Snapchat hakuna faida utakayotoka nayo isipokuwa ni umbea tu wa kujua ya watu ya ndani na hasara kubwa.
Na hasara kubwa. Manake huko Snapchat siku hizi ndio kumekuwa balaa lenyewe liko huko lote.
Lilasaf. Na pressure kimaisha, fulani avaa hivi, fulani yuenda huku na kule, umeona?
Sana.
Inakuwa ni pressure tupu. Ukisema utakwenda TikTok, huko nako pia kuongoza kwa upuzi. Umeona? Maanake kama mtu hakuangalia kichekesho, ataangalia matusi. Kama si matusi ni upuzi, kama si upuzi ni machezo. Umeona, sio? Muda unapotea wote katika vitu visiokuwa na maana.
Sana.
Hakuna kitu na benefit, hakuna elimu unayotoka nayo mpya. Maana sio?
Sana.
Ukisema utakwenda katika Instagram kujitia maradhi. Maanake, okay, ziko vitu vya faida, sio kuwa hakuna, lakini nyingi tena kwenda kuangalia ni mavazi ya watu na lifestyle ya mtu. Kwa hivyo Kila mmoja, hili ni jambo muhimu ambalo kwamba kila mmoja afa ajipime nalo. Manake siku hizi kila mmoja amekuwa screen baby. Hata akila anatumia simu. Kila anachokifanya anatumia Yuko kwenye simu tu.
simu.
Unaona?
Sawa.
Watu wako kwenye meeting, yeye yuko kwenye simu.
Simu.
Watu wako katika masomo kwenye klasi, yeye yuko kwenye simu. Sasa mtu ajiangalie tu katika haya masaa yangu 24, mimi natumia simu kiwango gani? Yule mmoja katika wasomi anasema tumefika zama ambazo kwamba unatumia simu mpaka litokee moja katika mawili. Ima ni simu izime ama wewe uzime. Ima simu itaisha chaji izime. Shora. Ama utazima wewe, utalala simu iko kifuani.
Subhanallah.
Umezima wewe sasa manake hapo. Ndipo tulipofikia. Yaani ukilala kitu cha mwisho ni simu.
Ni simu.
Ukiamka Macho hayajafunguka vizuri.
ni simu.
Ushaitafuta simu. Maana hata ile dua ya kulala kuamka pia watu wamezisahau.
Wamezisahau.
Umeona sio? Sasa mtu ajitathmini, angalie anautumia vipi ule wakati wake. Umeona? Pengine mtu atauliza sasa sisi tuweza kutumia mbinu gani ambazo kwamba zitatusaidia katika kupangilia huu wakati wetu. Umeona? Kitu cha kwanza, lazima Sheikh Omar tujifundishe kusema la.
Ndio.
Saa ingine utaitwa jeuri. Utaitwa una majigambo, majiona, majichukua. Umeona? Sababu nini? Ni kwa mtu amekujia katika wakati ambao kwamba umeupangia jambo fulani, ukamwambia afwan, sina wakati saa hizi. Tambua una kiburi sana siku hizi. Unanipata vizuri hapo?
Vizuri sana.
Yaani kwa kuwa mimi huu wakati nimeupangia jambo, umeona? Na nakimbilia kwenda kulifanya. Pengine wakati wenyewe labda ni dakika 20. Wewe utakumsimamisha unizungumzishe. Sijui utazichukua zote, utachukua nusu yake. Sikuwa na hesabu yako. Umeona? Nitafute kama unanihitajia, nitakupangia wakati ambao kwamba nina faragha, uje tukutane tuzungumze. Umeona sio?
Sana.
Sasa lazima tujifundishe kusema la, hata kama tutaitwa tuna kiburi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim alipozungumzia swala la kuendea watu na kuwabishia, alisema nini? Wa in qila lakum irji'u farji'u.
Farji.
Mkiambiwa rudini, rudini.
Rudini tu.
Yaani kwa maana wewe umekwenda mguu mosi mguu pili mpaka kwenye mlango umebisha. Mwenye nyumba anakwambia rudi, sorry siwezi kuona na wewe sasa. Sawa. Kwa hivyo amesema la. Sisi kijamii yetu utasikia mtu kwamba maskini ametoka mbali, tena kumrudisha itatoa picha gani? Na ni wakati yani Sheikh Omar, mimi unijie kwa mfano Jumatano saa 5 saa 6 najiandaa kwenda kutoa khutbatul Jumaa, wewe uje unibishie na mazungumzo na yani kama wewe uliokuja kunibishia ukujikisia ukajua mimi ni khatibu najiandaa kwa ajili ya khutba, basi na mimi pia nisijikisie.
ndio
Kweli mimi humwambia mtu wazi, akija muda huo kwanza simu usipokee Ijumaa kabla Ijumaa, maana na akija mtu kitokea mmepenya penya akafika sijui paka kwenye nyumba akabisha, uambie watu nyumbani, mwambie tutaonana msikitini baada ya khutba. Kwa sababu rongo Sheikh Omar, mimi naenda kuhutubia maelfu ya watu. Si maelfu lazima wawe ni hudhur katika msikiti.
Sana.
Alhamdulillah siku hizi tuna vyombo, itarushwa kwa mfano kwenye YouTube, itarushwa katika TV, ni malaki ya watu, maelfu ya watu wanafuatilia. Sasa mimi nahitajia kujiprepare, unaona? Nahitajia kuandaa kitu ambacho kwamba kitaleta manufaa katika umma. Wewe umekuja ule wakati umeuchukua kwa mazungumzo yako. Sisemi mazungumzo yako si muhimu. Tufahamiane vizuri hapa.
Sana.
Sijadharau mimi mazungumzo yako, umeona? Lakini wakati ulokuja, timing.
Sio.
Wakati ulokuja sio. Umeona? So lazima tujifundishe kusema la. Bila hivyo hakuna wakati ambao kwamba tutautumia kwa uzuri. Wakati wote tutapotea hivi hivi. Umeona? Pangilia wakati wako. Nukta ya pili. Kuanzia asubuhi ukiamka wewe mpaka jioni una barnamij.
Ndio.
Hakuna yeyote katika lofaulu katika huu ulimwengu, so ni viongozi, ni wafanyabiashara, wenye kuleta islah katika jamii, hakuna yeyote aliyefaulu katika huu ulimwengu isipokuwa ana mpangilio katika wakati wake.
Ndio.
Sheikh Omar, kuna watu wana barnamij mpaka ya mwakani,
Sana.
na kuna mwingine leo hajui wakati wake umpangika vipi.
Subhanallah.
Yaani kuna mtu atakwambia bana, sisi twakuhitajia mwezi wa 11, na miezi bado, siku fulani, atakwambia siku hiyo mimi tayari nina shughuli fulani, kwa hivyo afwan, sitaweza kuwepo.
Ndio.
Amepangilia si barnamiji yake ya siku ya mwaka mzima tayari yako nayo. Unaona? Leo ukiwaangalia waliofaulu, tumesema katika viongozi, wafanyabiashara, kabla alfajiri wako ofisini. Kuna watu wanaingia ofisini 3, kuna watu wanaingia ofisini 4.
Sana.
Umeona asubuhi. Wewe mtu ulale mpaka jua likupigie makalioni. Umeona? Uje uamke huko saa 2, saa 3, na ukiamka ujigeuze hivi na vile, ushike simu kwanza masaa mawili kwenye kitanda mpaka kuja kushuka.
Simu.
Ukija ukiteremka nusu ya siku isha kuisha, utafute chai kisha uende zako barazani, ukae tena nusu ya pili nyingine
5:30. Isha kwenda. Sawa.
ipotee. Umeona sio? Kisha baadaye ukiambiwa fulani amfanye hivi na vile, anasema ampata wapi muda wote huu? Ni ule ule ambao kwamba unao hata wewe, lakini hukujua
Kuutumia na kuupangilia.
kuutumia kwa na kuupangilia. Kwa hivyo kitu cha kwanza lazima tujue kusema la. Ni haki yetu, mtu usione haya.
Ndio.
Jambo la pili lazima tupangilie ule wakati. Jambo la tatu, lazima tuwe na fiqhul aulawiyat, priorities.
Sana.
Unaona? Kuna jambo la dharura, unaona? Na kuna jambo la muhimu. Vitu viwili tofauti kabisa hivi vitofautishwi. Unaona? Wewe unapangilia vipi zile aulawiyat zako? Mmoja katika wasomi alikuwa akizungumza na wanafunzi wake akisema, leo utapewa kikapu, ukapewa maboli makubwa na maboli madogo na mchanga,
Ndio. Ndio.
uzitie katika kile kikapu, utatanguliza ipi mwanzo, ipi tafuatia na ipi tamalizia?
Kile kikapu.
Aulawiyat zako ni zipi, ili uweze kutumia ile nafasi iliyoko ndani ya kikapu kwa uzuri. Sasa ukisema utaweka mchanga mwanzo chini, umeona, ndio nafasi isipotee, kisha ujiweke maboli.
Maboli
So ile space itakayokuwa kati ya boli na boli lingine
itabaki wazi.
itakuwa baki wazi. Sasa pia wewe utakachokifanya nini? Weka kwanza maboli makubwa, kisha ingiza ile madogo, kisha mimina mchanga, utajaza ile space ambayo kwamba imebaki.
Maboli. Ile nafasi imewekwa. Sawa.
Hii ndio inaitwa fiqhul aulawiyat. Lipi unalitanguliza? Ikiwa mtu huna fiqhi kama hii, wakati wako utapotea tu bila shaka.
Sana.
Unaona? Kwa hivyo kusema la, kupanga wakati wako, na katika kupanga kutanguliza yaliyokuwa muhimu zaidi kuliko yale yasiokuwa muhimu. Mtu akiweza kuyafanya haya atafaulu katika kuendesha ule wakati wake na kuimarisha. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anatuambia katika hadithi yake maarufu sana, lan tazula au la tazulu qadama abdi yawma alqiyamati hatta yusala an arba'in, hautatingishika mguu kwa mja siku ya kiyama mpaka ulizwe kuhusu mambo manne.
Manne.
Maana swala la kwanza kabisa, an umrihi fima afna, umri wake ameutumia katika nini? Maana wewe Mwenyezi Mungu amekirimu umri, akakupa mwaka, akakupa miezi, akakupa siku, akakupa masaa, umeutumia katika hali gani? Swali la kwanza ambalo kwamba litamkabili mja. Maana na Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, ightanim khamsan qabla khams, patilizeni mambo matano kabla kufikwa na mambo matano.
Matano.
Akatuambia faraghaka kabla shughuli, patiliza faragha yako kabla kushughulishwa. Saa hizi una wakati, una faragha, fanya. Utafika wakati utakuwa na majukumu mingi, utakosa nafasi ya kufanya.
Sasa ukiangalia ahadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ayati za Mola Subhanahu wa Ta'ala zinahimiza sana kuipatiliza ama kutumia vizuri hii thamani ya wakati. Na kuna aya ambayo kwamba mara nyingi tunaisoma, mara nyingi tunasomewa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
La tahusu.
Umeona? Mkihesabu neema ya Mwenyezi Mungu, neema moja tu, hakusema neema, ni'matallahi, hamwezi kufikia hesabu yake.
Kufikia mwisho.
Umeona? Mara nyingi tunaisoma hii aya, na aya ni pana ya kusanya neema zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sana.
Lakini unajua katika Qur'ani kuna kitu kinaitwa dalalatu sibaq na dalalatu siyaq na dalalatu lihaq.
Ndio.
Umeona? Huku nyuma kumezungumzwa nini, hapa tulipo kuzungumzwa nini, na huko mbele kuna kuja kuzungumzwa nini. Hivi ni vitu ambavyo kwamba ni muhimu sana, vinaunganisha maani za aya zile. Sasa ukiangalia hii wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, shona, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla yake ametaja wakati, wasakhara lakum al-laila wan-nahar, unaona, wa ataakum min kulli ma sa'altumu, amewasakhirishia usiku na mchana, wakati nyakati ndizo zimezungumziwa, na akawapa kila mnachomuitisha, mnachomuomba.
Ndio. Namtana. Zimezungumziwa.
Kisha akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
La tuhusu.
Sasa hii neema, hii masala ya neema iliyotajwa hapa imekuja baada, masala ya kuhesabu neema imekuja baada kutajwa neema ya wakati.
Ya wakati.
Ingawa yakusanya kila neema, lakini kwenye hii aya palikuwa pametajwa neema ya wakati ya mchana na usiku.
Ndio. Ya wakati.
Yani kana kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika neema kubwa ambazo kwamba Mungu amewakirimu nazo, na namna mtakavyojaribu kuhesabu hamwezi kuhesabu, ni neema ya wakati.
Ndio.
Hii neema ya wakati. Lakini subhanallah, pamoja na ukubwa wote wa neema kama hii, hakuna kitu ambacho kwamba kinapuuzwa, kinatumika kwa ubaya kama wakati.
Sana.
Lilasafi shadid. Na kama tulivyosema, haswa katika kipindi chetu hichi, manake ikifika na sasa hivi mambo yataanza. Tumetoka katika World Cup, lakini EPL yaja sasa hivi, umeona?
Naam.
Sasa mtu atakwambia kwanza kuna Super Sunday, umeona eh?
Ehe.
Kuna Super Sunday hapa, kuna sijui timu gani na gani, kisha na timu gani na gani. Kwa hivyo kuna mechi mbili mpaka tatu za nguvu zile, umeona? Twende kwanza hapa, anazitazama zote dakika 90 mara tatu, eh?
Sana.
Yaani masaa karibu 5 yamepotea hapo. Huyu kama hajafuatilia analysis ya kabla na baada, umeona eh? Huyu ni kama hana ugonjwa wa fantasy. Maana kuna maradhi mengine haya.
Fantasy.
Kwa hivyo sasa mtu kabla kipenga kijapigwa ama sijui kabla haijaanza ile week, machi ya kwanza ya wiki, atakwambia acha kwanza nipange fantasy yangu, na nitamchagua we captain hapa, sijakanibwaga wiki hii, umeona eh? Nahitaji points nyingi za nguvu hapa, umeona? Sasa ana masaa na kaa, wengine wakakaa na karatasi na kalamu, sasa akaanza kupiga hesabu.
Sana.
Sasa wiki iliyopita na wiki iliyokuwa kabla yake nani alikuwa na perform vizuri, ambaye kwamba alikuwa analeta point nyingi, alafu game hii ni home ama ni away, umeona ndo tujue nani atakuwa na nguvu zaidi, alafu aenda kupambana na timu gani, ni timu kubwa ama timu ndogo za kufungika papa.
Au ndogo.
Masaa yanapotea katika kupanga ile fantasy.
Ndio.
Umeona sio? Lilasaf shadid. So yani venye kushughulisha ni vingi na venye kumdistract mtu vingi zaidi.
Si sana tu.
Distraction siku hizi ndo nambari moja katika kumpotezea mtu wakati. Unaona? Kwa hivyo mimi nimefungua TikTok, nimeona clip ya IQRAFM, Sheikh Omar Aboud akisema kitu, nimeisikiliza, akasema mbona kuna comments 20 hapa, ngoja nijue kuna nini chaendelea. Nimefungua comments, nikiangalia comment ya kwanza, ni fulani Fulani ni nani? Nimemfungua yeye.
Ngwe.
Kimfungua yeye. Kuna sijui picha fulani ameiweka. Haya, nimeifungua picha. Yaani wewe ushapiga hatua 20 kutoka ile hatua ya kwanza ambayo kwamba ulikuwa ndani. So kila kitu kina kudistract, ushaona? Hicho kutoa huku, cha kupeleka huku, hicho kutoa huku, cha kupeleka. Tutarudi katika awamu ya pili inshallah.
Mmoja katika watu wazima jana tukizungumza, nikamuuliza, nikamwambia akhiri zamani hakuna shaka dalili zote ndogo zishadhihiri, tusubiri zile kubwa, na baadhi ya kubwa pia tayari ambazo zimeshadhihiri.
Naam.
Nikamuuliza, lakini mbona nyakati huenda namna hii? Utampata mtu anakuhadithia Disemba ya mwaka 2006 kama ilifanyika jana vile, kwambie kwamba tulikuwa hapa tukafanya hivi kuvusha mwaka.
Ndio. Subhanallah.
So 2006 ni miaka 20 sasa imepita, lakini mtu akuelezea kama tukio limefanyika jana.
Allah. La tukio
Sasa akaniuliza, wewe ni shabiki wa mpira? Nikamwambia wanashabikia. Akaniambia timu gani? Nikamwambia mimi hushabikia Manchester United, ndio naipenda. Yaani akaniambia sasa ishatoka list, timetable ishatoka. Ndio hizo sasa aka anazipangilia. Lakini nikamwambia hata sijui, akana hujajua kama list, nikamwambia hata table kama imetoka hata sijajua. Akaniambia basi wewe si shabiki. Ananiambia sasa wakati uenda hivi, kuna watu wakazitaja hizo sasa, Manchester Arsenal, Manchester Chelsea, Manchester Liverpool, yeye waenda hapo tu kwenye zile.
Ndiyo.
Sasa na mara nyingi zikipangwa nyingine zitakuwa mwakani Aprili. Sasa akili yake yote iko Aprili.
27 April.
Sasa ataiona kama jana na leo ishafika ile, kwa sababu hamu yote imepeleka.
Aji. Ndio.
Anaambia hivi ndivyo wakati unapokwenda. Mfano mwingine akaniambia kuna watoto wanafunzi wawili darasa moja, wakati mmoja, mwalimu mmoja, somo la hesabu. Yule mmoja hataki hata kulisikia ile somo likitajwa, na yule mwingine akiona, yani aona ule wakati hautoshi. Sasa niambia yule mwenye kulipenda lile somo, zile dakika 45 za period, yeye ataona kama dakika 2 zimeisha. Huyu mwingine 45 ataona mwaka mzima, mbona hatoki huyu akamaliza. Anaambia angalia, wako mahali pamoja, atmosphere hiyo hiyo, mwalimu huyo huyo, somo hilo hilo, wakati ni ule ule 45 minutes, lakini huyu ataona mwaka mzima na ule mwingine ataona ni dakika 2 zimeisha. Sasa anaambia hivi ndivyo wakati wetu unavyokwenda, kwa sababu anasema zama zimefika, twatamani na twapenda mambo yasiyokuwa, yani lagwin, na twayaekea hamu.
Subhanallah. Lilasaf.
Na katika jamii yetu kuna jambo moja ambalo mashallah hilo walijua hata kama miaka 10 ijayo hiyo, na wakati huo haujua tarehe ya harusi.
Kabisa.
Msikilizaji, katika awamu ya pili tunarudi na itakuwa ni awamu ya kukujumuisha na wewe moja kwa moja, ambapo utakuwa ni wakati wa fursa ya kuuliza swali, maoni au hata pia mapendekezo, ambapo msikilizaji tutakuwa tunakamilisha kwanza maelezo yetu, halafu tukuruhusu na wewe ujumuike nasi moja kwa moja. Kumbuka kipindi hiki cha Jamii Yenye Furaha kinakujia moja kwa moja kupitia IQRAFM pamoja na Al-Huda TV, ambapo wanatupata ndugu zetu kwa mfumo wa taswira na maongezi tunayoyazungumza.
Sisi tuna fikra mbovu ya kuwa mtu.